Said Bahanuzi، Said Bahanuzi يطلع بره.
Penati ilivyozima ndoto ya Said Bahanuzi Yanga. Katika maisha ya kawaida kila binadamu ana ndoto zake. Ndoto ni nini? Je, ni zile njozi tunazoota usiku tukiwa tumelala au zile ambazo tunyima usingizi tukifikiria kwa namna gani tutafanikisha malengo yetu? Ndiyo, kwenye kutafuta mafanikio ndoto ni ile inanyima usingizi mtu na kumpa hamasa kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia mafanikio katika kazi yake. Wengine huwa na bahati kwa ndoto zao kufanikiwa mapema, huku wengine zikichelewa na pengine hata kutotimia kabisa, kwani kupata na kukosa yote ni majaliwa ya Mungu anayemruzuku mja kwa kadiri anavyoona inafaa. Kwa wachezaji duniani kote, haswa mchezo wa mpira wa kandanda, ndoto kubwa kwa kila mchezaji ni kucheza timu kubwa na yenye mashabiki lukuki, na huko ndiko yanapopatikana mafanikio ya kutoa makombe na kuvaa medali za ushindi katika mashindano mbalimbali. Mbali na makombe, wachezaji hupata maarufu unaokwenda sanjari na kipato kikubwa, na ndiyo sababu ya timu kubwa kuwa kivutio kwa wachezaji wengi ambao hutamani kuweka rekodi zitakazoishi na kuimbwa daima daima na daima, tofauti na timu ndogo. Kila ligi hapa duniani ina timu moja hadi tatu za ndoto ya kila mchezaji kucheza, iwe mchezaji kutoka taifa hilo hilo au nje ya taifa hilo. Ukienda Amerika Kusini, wachezaji wengi wa mataifa ya bara hilo ndoto yao kubwa ni kucheza ligi kuu ya Hispania, iwe Real Madrid au FC Barcelona. Barani Afrika ni ndoto ya kila mchezaji kupita timu kubwa kama Al Ahly ya Misri na Wydad Casablanca Morocco, au hata Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hapa Tanzania, katika ligi kuu ya NBC ambayo imeendelea kukua kwa kasi na kuwavutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali kutokana na uwekezaji, Simba, Yanga na Azam zimeendelea kuwa vivutio vikubwa kwa wachezaji kutokana na kiwango cha mashabiki pamoja na maslahi binafsi yanayopatikana katika timu hizo. Ndani ya Yanga, Simba na Azam FC wapo wachezaji waliofanikiwa baada ya kusajiliwa na wapo waliopotea kabisa, aidha kwa presha timu hizo au hata kudorora kwa viwango vyao. Wachezaji hawa walisajiliwa na timu hizi kubwa, huku kila mtu akiwa na matarajio makubwa kwamba watakwenda kuongeza ufanisi na kuleta mafanikio katika timu hizo. Ukifunua vitabu vya kumbukumbu pale Jangwani katika timu ya wananchi Yanga, kulikuwa na mwanaume mmoja aliyeitwa Said Bahanuzi. Kila kona ya nchi ilitapakaa jezi yake nambari 11 ikivaliwa na mashabiki wengi kutokana na nyota huyo kufanya vyema katika michuano ya Kagame. Said Bahanuzi alisajiliwa na Yanga katika msimu wa 2011 baada ya kufunga mabao 9 katika msimu wa nyuma yake akitokea kwa wakatamia wa mji Kasoro Bahari Mtibwa Sugar. Safari yake ndani ya wananchi ilianza vizuri, huku akibeba matumaini na kuwafanya mashabiki wa timu hiyo kuamini sasa huyu ndiye waliyemsubiri kwa muda mrefu kuja kuvivaa viatu vya Boniface Ambani na Gaudens Mwaikimba. Said Bahanuzi alikuwa mwiba mkali katika michuano inayoshirikisha timu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, iliyokuwa ya moto sana kipindi kile, akaweka nyavuni magoli 6 na kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Wananchi walifurahi sana, wakautuliza mtori wakisubiri kula nyama kwa mabao ya Bahanuzi pindi tu ligi itakapoanza, huku wakiwatambia watani wao wa jadi Simba kwamba watapata cha mtema kuni. Kimaajabu kabisa, katika msimu wa 2012-2013 katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara, Said Bahanuzi aliwashangaza wengi baada ya kumaliza msimu mzima na goli moja, huku nyota mwa Ivory Coast Kipre Tchetche wa Azam akimaliza na magoli 17 na kutoa kiatu cha mfungaji bora katika msimu huo. Kila sekunde katika maisha ina maana kubwa sana. Bahanuzi kadri sekunde zilivyozidi kusonga mbele, mambo yalizidi kumwendea mrama.
na kujikuta akipoteza imani kwa benchi la ufundi na wananchi kwa ujumla. Mwaka 2014 pengine ni mwaka wa shetani uliojaa kumbukizi za kutisha kwa Said Bahanuzi baada ya usiku mmoja wa Jumapili pale katika ardhi ya Farao Misri, katika jiji la Alexandria, Yanga wakicheza mchezo muhimu kwenye historia yao wa kutafuta nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa awali uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, Yanga walipata ushindi wa goli 1-0, na katika mchezo wa marejano Al Ahly nao walipata ushindi kama wa Yanga wa bao 1-0. Hivyo mchezo ulienda hatua ya penalti na huko kila kitu kiliharibika kwa Bahanuzi. Kipa wa Yanga Deogratus Munish Dida alichomoa penalti 2 kati ya 5 za awali, hivyo Yanga wakawa na faida kusonga mbele kama wangepata penalti ya mwisho. Uwanja mzima ulizizima, Waarabu wakilia kwa uchungu jukwani, na ndipo Said Bahanuzi aliponyanyuka na kuusogelea mpira tayari kabisa kupiga pigo la mwisho kwa wananchi, pigo litakalowapeleka Yanga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, pengine lingerudisha heshima yake kwa mashabiki wa Yanga. Kwa isivyo bahati, alikosa mkwaju ule wa penalti,
وادي يطلعها بره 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 بره، الحمد لله. ياه طلعها بره سعيد بهروزي، سعيد بهروزي يطلع بره.
na baadaye Yanga ikaondoshwa na Al Ahly kwa penalti 4-3. Kukosa kwa penalti muhimu ni kama msumari wa mwisho kwenye jeneza kwa Bahanuzi katika ndoto yake ya soka. Kila kitu kilimalizikia pale Misri. Penalti ile ilivuruga kila kitu katika maisha ya soka ya Bahanuzi. Ndoto ya Bahanuzi ikabadilika na kuwa kama moto wa makumbi au wa vifuu uliowaka kwa kasi ya kimbunga, ila baada ya muda mchache yakabaki majivu tu. Mwandaaji na msimuliaji wa makala haya, mimi ni Steve Champion wa Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.